Umeteketeza zaidi ya vibanda 65 vyenye bidhaa mbalimbali katika soko la wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga linalouza bidhaa mbalimbali katika eneo la Makoroboi jijini Mwanza. Mwanahabari wetu Mabere Makubi anaripoti.
Mashuhuda wa ajali hiyo ambao pia ni wafanya biashara katika soko hilo la Makoroboi wamesema licha ya moto huo uliotokea majira ya saa 9:30 alfajiri kuteketeza baadhi ya bidhaa zao, wanavipongeza vyombo vya ulinzi na usalama mkoani humo kwa namna walivyoweza kukabiliana na tukio hilo kwa wakati.
Matatizo muhusika aliyoleta hapa umeme, alivyoanza kusupply na mita aliyoiweka ilikuwa ni ndogo kulingana na umeme aliokuwa ameuleta, lakini alizidi kusupply kwa kasi kubwa sana, ile mita ikawa imezidiwa. Hivyo wale wadau wakawa wanamfuata na kumwambia hii mita imeshazidiwa, badilisha. Yeye hakidai kwamba nitabadilisha. Mpaka dakika hii tuko mahali hapa hatujielewi na hatujitambui na hatuelewi maisha yetu yatakuwaje, maana mitaji yetu iko mahali hapa.
Kwa upande wake, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani Mwanza, Amboni Mwakibete, amesema jumla ya vibanda 420 kati ya vibanda 485 vimeokolewa, huku kamanda wa polisi mkoani Mwanza Muliro Jumanne Muliro akisema jitihada za haraka zimefanyika wakati ulinzi ukiimarishwa katika eneo hilo ambapo chanzo cha ajali hiyo ya moto kinaendelea kuchunguzwa.
Baada ya kupokea ule wito, tuliwahi kufika kwa wakati, na tulipofika hapa tukaanza kupambana na moto, lakini pia tukaongeza pia gari la pili, kwa tukawa na magari mawili, moja upande huu na lingine upande ule wa pili, na tukafanikiwa kupambana na moto na kuudhibiti moto kuhakikisha kwamba usiathiri eneo kubwa sana la soko.
Kwa ujumla hali ya usalama iliimarika, vibanda vingine vingi havikuweza kushika moto, na jeshi la polisi jukumu lake ilikuwa ni kuimarisha usalama. Kwa hiyo bidhaa zingine ambazo hazikupatwa na moto tumehakikisha kwamba haziporwi na watu wengine wanaotumia nafasi ya majanga kufanya uhalifu.
Akitoa salamu za pole kwa wahanga wa ajali hiyo, mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mwanza Kiomoni Kibamba amewataka wahanga hao kujiunga katika vikundi ili halmashauri hiyo iweze kuwapatia mikopo isiyokuwa na riba.
Na vijana ambao wana umri wa chini ya miaka 35 na wenyewe mjiongeze kwenye kata, muandae katiba, mkae vikundi, tuwapeni mitaji ambayo haina riba ili muweze kurudi kwenye biashara zenu na maisha yenu ya kawaida.
Nakubaliana nanyi wafanyabiashara machinga hapa Makoroboi, ni kwamba tukio limetokea na mali zimeungua, hilo halina mjadala.
Septemba 28 mwaka 2018, vibanda 69 vya wafanya biashara ndogo ndogo maarufu kama machinga katika soko la Mlango Mmoja kata ya Mbugani jijini Mwanza viliteketea kwa moto na kusababisha machinga 300 kupata hasara ya mali zao mbalimbali. Halmashauri ya jiji la Mwanza ilichukua hatua ya kuanza kujenga upya vibanda hivyo, ujenzi ambao hadi sasa haujaweza kukamilika. Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.